Haya, kutamba kuna endelea na ushindi pia unaendelea ndani ya kikosi cha timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans. Sasa hivi wamezoea matokeo ya ushindi tu, kwa hiyo kama timu ikitokea haijapata hayo matokeo basi wataanza kuteseka. Kocha Cedric Kaze, kocha msaidizi, anasema Saido akiwa vizuri kwenye fiziki ni mchezaji mzuri sana, ana akili ya mpira na anajua kuamua mechi. Saido akiwa vizuri kwenye fiziki ni mchezaji mzuri sana, ana akili ya mpira na anajua kuamua mechi. Na kukumbusha tu usajili wa Saido Ntibazonkiza ni bwana Cedric Kaze ndiye ambaye aliofanya kipindi akiwa kocha mkuu wa Yanga kabla ya kipindi kile hajatimuliwa, na yeye ndiye aliweza kuweza kumshawishi Saido Ntibazonkiza kuweza kujiunga na Young Africans. Na baada ya kuondoka Cedric Kaze ndo zikaanza kuwepo taarifa za kwamba aliyemleta kaondoka, kwa hiyo huenda asiwe na kuendelea kubaki ndani ya Yanga. Lakini tunamwona Saido Ntibazonkiza amerejea kwenye kiwango chake, na Cedric Kaze sasa hivi pia amerejea akiwa kama kocha msaidizi na kazi inaendelea, na mwenyewe anakiri kwamba Saido ni kati ya wachezaji ambao wanajua kuweza kuamua mechi, kwamba matokeo gani timu iweze kuweza kuyapata. Karibu sana kwa kusubscribe, ukijiunga utakuwa umefanya vizuri zaidi, na taarifa hizi zitakuwa zikufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote karibu yako taarifa hizi kila siku na kila wakati. Na hii mimi ndi kazi yangu, nimeichagua kuweza kuhakikisha kwamba na kufahamisha au na kujuza ni vitu gani ambavyo vinaendelea na duniani huku, lakini hapa nyumbani nchini Tanzania. Saido Ntibazonkiza ameendelea kuwa gumzo na kiwango ambacho ameendelea kuweza kukionyesha kwa kadiri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, kuna mabadiliko makubwa ambayo Saido Ntibazonkiza ameweza kuweza kuyaonyesha, na Saido amewasha ndani ya Yanga na benchi la ufundi linamkubali sana sasa hivi, na benchi la ufundi wamemwambia kwamba mashabiki hicho anachokifanya habahatishi wala sio moto wa kifuu. Yani moto wa Saido Ntibazonkiza ni moto sio wa mabua, bali ni moto wa kuni zenyewe kabisa. Na hii ni kwa mujibu wa kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Yanga, namzungumzia bwana Cedric Kaze. Amezungumza kuhusiana na kiwango cha Saido Ntibazonkiza ambacho anasema kimepanda kutokana na kuwa na fiziki nzuri kwa sasa ambayo imemwongezea morali na amepania kuweza kufanya jambo la tofauti. Utimamu wa mwili uko vizuri, kwa hiyo inamfanya kuweza ku perform kwenye mchezo. Na Cedric Kaze anasema kwamba mchezaji huyo ni mzoefu wa ligi za Afrika, hivyo akiwa fiti kifiziki amekuwa akifanya mambo ya tofauti sana uwanjani akishirikiana na wenzie wanamuelewa vilivyo kuanzia mazoezini. Kazi kwake inakuwa ni rahisi. Ukimfuatilia Saido Ntibazonkiza ukija mazoezini, basi utaamini hichi ambacho tunakizungumza. Ni kati ya wachezaji ambaye anafanya mazoezi kweli na kile ambacho anaelekezwa mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa kuweza kufuatisha, ana nidhamu kwenye hilo. Na Cedric Kaze anasema hivi, namnukuu, Saido akiwa vizuri kwenye fiziki ni mchezaji mzuri sana, ana akili ya mpira na anajua kuamua mechi. Ndivyo ambavyo anasema Cedric Kaze. Na anasema kila mchezaji ndani ya timu hiyo kwa sasa ana morali kubwa ya kuweza kupania mafanikio na kulinda hadhi ya timu. Ndio maana wamekuwa wakizidi kupepea kila mara na wanatambua umuhimu wa hatua waliopo katika mbio za kuweza kuwania ubingwa kwa msimu huu. Cedric anasema hivi, bado tuna mwendo mrefu, lakini angalau njia inaonekana kufikia mafanikio, ndicho ambacho ameweza kuweza kukizungumzia. Na Cedric Kaze ameeleza kwamba Kwa hivi sasa ndani ya Yanga wachezaji wote macho na masikio yao yapo ni kwenye ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu, kwa sababu ndio malengo ambayo waliweza kuweza kujiwekea. Na wachezaji wengi tunaona kwa viwango ambavyo wanavyoonyesha kuna utofauti mkubwa sana ukilinganisha na misimu ambayo imepita. Yanga sasa hivi tofauti na ya misimu miwili mitatu hivi, kwa kuna kitu ambacho kimeweza kuweza kubadilika. Kwa hiyo yale ambayo wanayasema kwamba wanataka kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu pengine anaweza yakatimia kulingana na aina ya kikosi ambacho wapo nacho. Saido Ntibazonkiza nimemnyanyulia pia mikono na kubali kile ambacho anakifanya, sibezi na kubaliana na asilimia zote 100 kuhusiana na kiwango cha Saido Ntibazonkiza, amekuwa bora zaidi. Unasemaje kuhusiana na hili? Karibu sana, yaache maoni yako. Mimi kazi yangu ni kupitia kile ambacho utakiandika, ila nakukumbusha ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa ku subscribe. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
C'est pas donné à tous les joueurs en Afrique de jouer en Europe, dans de bons clubs en Europe. S'il n'a pas bien commencé début de saison, etc., c'est parce que peut-être il n'était pas dedans à 100%. Il n'a pas compris exactement ce que je lui demande de lui. Maintenant, avec le temps, il a compris et c'est un exemple vraiment pour tous les autres joueurs. C'est un exemple non seulement dans le jeu, mais aussi dans le leadership, dans l'équipe et tout ça. Et il est vraiment en train de bien aider notre équipe à être performante et à marquer. Et franchement, je le remercie et je le félicite pour cela.
Anasema kwa mchezaji kama Saido ni mchezaji mkubwa kwanza, na sio rahisi kwa mchezaji wa Afrika kwenda kucheza Ulaya. Ukitoka Afrika kwenda kucheza Ulaya, ina maana tayari una kiwango kikubwa sana. Kama mwanzoni labda alikuwa hayupo, hakuwepo mchezoni, ni vitu vidogo tu ambavyo labda alikuwa hajamuelewa, hajaelewana na kocha, lakini toka arudi mchezoni, so ana mchango mkubwa sana wa kusaidia timu. Hata nyinyi wenyewe huwa mnaona performance yake ni nzuri sana na ni kubwa. Anampongeza na kumshukuru kwa kazi ambayo anayoifanya.
Pour Mayele, moi je ne vais pas vraiment parler des chiffres, combien de buts il a marqué. Moi je veux juste dire que Mayele, c'est un garçon très gentil, quelqu'un de très très sérieux, qui travaille, que avec toute la popularité qu'il a dans toute la Tanzanie, avec le supporter et tout ça, il reste les pieds sur terre, il est le premier à l'entraînement, il se donne à 100% à l'entraînement, et c'est les signes des grands joueurs cela. Il est modeste, il est humble, il répond que par le travail et franchement aussi, c'est une grande chance pour Yanga d'avoir un joueur comme Mayele et j'espère que Dieu le protège, lui et tous ses collègues.